وقل الحمد لله سلام على عباده الذين اصطفى. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tushaitolea maelezo alhamdulillahi rabbil alamin. Tushaitolea maelezo ar-rabbul alamin, king of the world, mfalme wa dunia. Sasa huwezi kuwa mfalme bila kuwa na lugha ya ukali, lugha ya nguvu. Kwa hiyo aliposema rabbul alamin, man huwa rabbul alamin? Maanahu arrahman arrahim. Arrahman arrahim hapo imekaa, sio imekaa abath. Arrahman arrahim ndio imebeba maana ya rabbul alamin. Arrahman ay alqawiy almatin almutakabbir aljabbar biyadihi malakutu kulli shay wa ilayhi yurja'u. Mafhum? Arrabb الرحيم أي الغفور الودود الحليم العفو الرؤوف، أي لا تقنطوا من رحمته، كما قال سبحانه: قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسكم لا تقنطوا من رحمتي. من فهم kwamba waambie wasikate tamaa na rehema za Allah. Lakini pia hapo hapo fa'lamu anna Allah shadidul iqab, fa'lamu anna Allah shadidul adhab la yu'adhibu adhabahu ahad. Lima? Kwa nini? Kwa sababu huwa arrahman, kama alivyosema man ashaddu ala arrahmani atiya wa khashaat al-aswat lirrahman fala tasma'u illa hamsa. Thumma qala subhanahu wa ta'ala amman hadha alladhi huwa jundun lakum yansurukum min duni arrahman qul huwa arrahman amanna bihi wa alayhi tawakkalna fasata'lamun man huwa fi dhalal mubin. Umeeleweka? Kisha Allah subhanahu akasema malik yawmiddin. Ma maana malik yawmiddin? Ma maana malik yawmiddin? Malik yawmiddin maana yake nini? Mfalme. Yawmiddin ay siku ya malipo, yani hunaka yawmun liljaza, hunaka yawmun liljaza. Swali, yawmun liljaza, siku ya malipo, mfalme wa siku ya malipo inakuwaje? Nini Allah subhanahu ambacho anafanya nini? Anakitaka siku ya malipo. Kutoka kuna kitu gani kinachoendelea baina al-malik wal abid, kati ya Allah na nani? Na watumwa wake. Hiko ndio kitu ambacho inabidi nini? Tujifunze. Umeeleweka? Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala aliposema maliki yaumiddin, ay maanahu yawmahum barizun la yakhfa ala Allahi minhum shay. Albarizun almubaraza, ay mujtami'una 'inda almubaraza. Yawmahum barizun ay jami'un 'inda almubaraza, watu wamefanya nini? Wamekusanyika, si ndio? La yakhfa 'ala Allahi, hakuna hajifichi mtu. La yakhfa 'ala Allahi, hajifichi, akijifichi chochote, hata kama kutoka kuna mdudu, minhum shay, chochote. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akasema limanil mulku al-yawm, hadha huwa malik yawm ad-din. Limanil mulku al-yawm, leo ufalme ni wa nani? Umenifahamu? Kisha atajibu mwenyewe na watu pia watajibu lillah, lillahi alwahid alqahhar, Allah aliyekuwa mmoja, alqahharu fawqa ibadihi. Umefahamika? Umefahamika maalim? Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala amesema, ametaja Malik yaumiddin, si ndio? Ametaja Malik yaumiddin, tukasema almulku yawmaidhin lillah, si ndio? Yawma hum barizun la yakhfa ala Allahi minhum shay. Kisha Allah subhanahu akasema wama qadaru llaha haqqa qadri, ay wama azzamu Allah haqqa azmatihi, kwa ule utukufu ambao ulimwengu umempa Allah, Allah utukufu ule alistahili nao. Umenifahamu? Wal ardu jami'an qabadathu yawm al-qiyama, ardhi yote yawm al-qiyama Allah ataikusanya. Umenifahamu? Wasamawati matwiyat, mbingu ataikunja kunja, biyaminihi, kwa nguvu yake. Subhanahu, ايش maana nini maana subhana?
Takasika.
Achana kutakasika. Tumesema asabhu maana taharruk, movement yoyote, ayu taharrukun lillah, imma ta'dhim Au ijlalan au ikbaran au i'lanan, kumtangaza annahu la ilaha illa Allah, hiyo ni subhana. Kwa hiyo subhanahu ay huwa Allahu alwahid, huwa Allahu arrahman arrahim, الملك القدوس الطاهر المتكبر. Inakusanya majina yote ya Allah subhanahu, ay Allahu alwahid, inakusanya majina yote ya Allah. Wa ta'ala amma yushrikun, Allah subhanahu yupo juu tofauti na vile ambavyo wanamshirikisha navyo. Imeeleweka? Wakati Allah anaitafsiri siku ya yaumuddin, Malik yaumuddin, mfalme wa siku ya malipo. Hiyo siku ya malipo maana yake nini? Amesema Allah, wanufikha fi sur, siku hiyo itapulizwa. Asur an-naqur, mnaita baragumu, parapanda, si ndio? Anatafsiri Allah, fasaiqa man fi samawati wa man fi al-ard, watakufa viumbe vyote vilivyokuwa duniani, mbinguni na ardhini, bimaana mpaka malaika, mpaka Jibril, mpaka hamalatu arsh, dunia itakuwa haipo. Umenifahamu? Kama Allah amesema idha zulzilatil ardh, ndio illa man shaa Allah, isipokuwa atakayemtaka Allah subhanahu asife, atabaki huyo mmoja ambaye ni nani? Ni Israfil al-Malik al-Malak, ambaye yeye ndio yanfukhu, yeye ndio anafanya nini? Anapuliza. Allah subhanahu, Mtume Muhammad amesema Israfil mpaka hivi tunavyozungumza ameshika naqur, ameshika sur, anasubiri time Allah amwambie puliza watu wafe, puliza watu wafufuke. Hivi tunavyozungumza ameshika naqur, anasubiri amri.
Asubiri amri ya Allah.
Sheikh Allah anasema innahum yarawnahu ba'id wa narahu qarib, wao wanaona kiyama kipo mbali, kumbe mimi ni Allah nakiona kipo karibu.
Karibu. Kipo karibu.
Tena kiyama kinakuja baghtatan, ghafla. Ni Allah tu mwenyewe amua, haya puliza haya, umenifahamu?
Ghafla. Nikucha hivi.
Wala hitaji si time si nini, ameita saa kwa sababu yeye ndo anaamua muda gani.
Sawa.
Kwa kiyama kina process, labda kina ratiba saa. Ni Allah anapoamua, hina yanfudh sabru, pale sabra yake Allah anapoisha, anaambia haya puliza na akhur.
Ya kusema Jumaa wewe sahihi?
Ya hadithi hii يوم الجمعة itakuwa يوم الجمعة, lakini ni ghafla.
Ghafla.
Imeeleweka? Kwa Allah amesema illa man shaa Allah. Kipindi Allah anatafsiri mali ma maana malik yawmiddin, akasema Allah thumma nufikha fihi ukhra, annaqur, parapanda itapigwa mara mbili. Maratan ula, maratan, mara ya kwanza watu wafe, thumma nufikha fihi ukhra, kisha itapulizwa mara ya pili, mara nyingine, fa idhahum qiyamun, muda huo watu wote wanafufuliwa kutoka kwenye makaburi yao, yanzurun, wakishangaa shangaa huku wakisubiri malipo, si ndio? Kisha Allah akasema wa ashraqatil ardu binuri rabbiha, kisha ardhi itatoa nuru, itawaka nuru. Lima, kwa nini inatoa nuru? Kwa sababu Allah anashuka, kama Allah amesema wal malaku ala arjaiha wa yahmilu arsha rabbika fawqahum yawmaidhin thamaniya. Allah subhana anaonekana amebebwa, arshi yake imebebwa na malaika wanane, yeye yupo juu ya arshi. Imeeleweka? Kwa Allah kipindi anaonekana, wa ashraqatil ardu binuri rabbiha, ardhi itawaka taa mwanga, wakati Allah subhanahu wa ta'ala anaonekana, arshi ipo juu ya arshi, arshi imebebwa. Wa wudhi'a alkitab, kisha vitabu, alkitab ay kullu alkitabi, vitabu vyote vya ulimwengu vya watu vitawekwa. Wajia bin nabiyin, kisha mitume wataambiwa waende mbele, washuhada, na kila shahidi, kila malaika atakayetoa ushuhuda ameandika kwenye kitabu atawekwa mbele. Wa qudhiya bainahum, kisha watu watalipwa bilhaq, kwa kweli, wa hum la yudhlamun, hawadhulumiwi. Imeeleweka?
Naam.
Kisha Allah subhana akishajitokeza, akishaonekana, anatafsiri ma maana malik yaumiddin, baada alhamdulillahi rabbil alamin arrahman arrahim malik yaumiddin. Ma maana malik yaumiddin? Akasema subhanahu wa ta'ala, yaumahum, siku hiyo wao, mujtami'un ay barizun, wamekusanyika, wametanda, alawwalun wa akhiruhum, watu wa mwanzo na watu wa mwisho. Watu wa ekolojia wanatuambia duniani mpaka leo toka dunia iumbwe, na hii ni makadirio ya kibinadamu, tupo watu bilioni 1.17, bilioni 1.17 dunia nzima toka dunia iumbwe.
Dunia nzima.
Watu ambao tupo leo karne ya 21, mimi na wewe tupo watu bilioni 8. Kwa kwenye bilioni 117 toa bilioni 8, ni theluthi ndogo tu.
Ndio sana.
Umenifahamu? Ndogo tu. Sasa Allah anafufua wote, hayo ni makadirio madogo, maana pengine ni zaidi ya hapo, pengine hata trilioni 1 watu wote wanafufuliwa, si ndio? Allah subhanahu anasema la yakhfa ala Allahi minhum shay, pamoja na idadi kubwa ya watu hakuna kitakachoweza kujificha mbele ya Allah, kila kitu atakiona. Kisha Allah subhanahu atasema limanil mulku al-yawm, leo mfalme ni nani? Watoto watajibu lillahi alwahid alqahhar, ufalme wa leo ni wa nani? Ni wa Allah subhanahu wa ta'ala. Imeeleweka? Imeeleweka? Kisha Allah subhanahu anasema fa idha nufikha fi suri nafkhatun wahida, wakati Israfil atakapopuliza baragumu mara moja katika ile mara ya pili, wa humilatil ardu wal jibal, milima na ardhi itabebwa, fadukkata dakkatan wahida, itapasuka pasuka, ndio. Fayawmaidhin waqa'at alwaqi'a, siku hiyo ndio itakuwa siku ya kiyama. Wa inshaqqat as-samaa, mbingu itajifungua itakatika katikati. Fahiya yawmaidhin wahiya, hiyo ndio itakuwa siku ambayo wahia, ay yakhaf, siku ambayo khaifa khawaf, siku ambayo itakuwa ngumu, kama Allah alivyosema fayawmaidhin lilkafirina ghairu yasir, siku hiyo haitakuwa nyepesi kwa kufaru, ndio. Walmalaku ala arjaiha, malaika wataonekana kwenye wametanda mbinguni juu, ndio. Wayahmilu arsha rabbika fawqahum yawmaidhin thamaniya, wamebeba arshi ya Allah wakiwa malaika nane. Yawmaidhin tu'radun, siku hiyo tu'radun itakuwa mmeenea hivi namna hii. La takhfa minkum khafiya, hakuna kitakachoweza kufanya nini, kitakachoweza kujificha mbele ya Allah subhana. Kisha Allah akasema fa amma man utiya kitabahu biyamini, yoyote atakayepewa kitabu chako, ya Muhammad, Ibrahim, Shaban, Fatima, Mwanaidi, Zuleikha, Yusuf, chukua kitabu chako kwa mkono wa kulia. Atakayepewa kitabu chake kwa mkono wa kulia akakipokea kwa kulia, Allah subhanahu fayaqul, atasema Allah subhanahu, ha uqra'u kitaba, msomeni kitabu chake. Anaambiwa umefanya moja mbili tatu. Mtume Muhammad anasema watu wote watakubali illa qauma Nuh. Qauma Nuh watakataa mbele ya Allah, watasema Nuhu kadhab, Nuhu muongo. Pamoja na Nuhu alifanya dawa miaka 150, lakini atasema muongo mbele ya nani? Mbele ya Allah. Na Allah atasema midomo yao, mikono yao na ndimi zao zitatoa ushahidi, mpaka viungo vyao vya mwili vitatoa nini? Vitatoa ushahidi. Kisha mtu akishapewa kitabu chake anasema inni dhanantu anni mulaqin hisabia, nilikuwa na yaqeen kwamba hisabu yangu nitaipata. Umenifahamu? Nilikuwa na yaqeen hiyo. Imeeleweka? Kisha Allah atasema fahuwa fi 'ishatin radhiya, huyo anakwenda katika maisha ya nini? Maisha ya peponi. Kabla hapo kuna mchujo kwanza, kabla ya watu kupita kupewa vitabu vyao, kabla hawajakwenda peponi, kuna njia ambayo ili uifikie pepo, kuna njia inaitwa as-sirat al-mustaqim, ambayo hiyo njia huwezi kuipata illa bidua. Na hapa tunaweza kujifunza nini maana ihdina as-sirat al-mustaqim, na nini maana ya hadithi ya Mtume Muhammad aliposema lan yanju ahadun minkum bi'amali, watu hamtofanikiwa siku ya kiyama kwa matendo yenu, illa an yataghammada ar-rabbul alamin, isipokuwa Allah atakapoingiza watu kwenye huruma yake. Kwa hiyo huruma ya Allah inapatikana vipi? Huruma ya Allah haipatikani kwa amali. Huruma ya Allah inapatikana min jumlati ta'ati al-ibada, kwa ibada zote, ad-du'a was-sala was-sadaqa, zote ndio wasiyam, ndio inakwenda kupatikana nini? Kupatikana kama Allah aliposema walaula fadlullahi wa rahmatuhu, walaula fadlullahi wa rahmatuhu lakuntum min al-khasirin, kama sio fadl na huruma ya Allah wote mngeingia motoni. Kwa hiyo ihdina as-sirata al-mustaqim, ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة. الصلاة في الصلاة لا أقم الصلاة لذكري، simamisha swala kwa kunitaja mimi Allah. Na الصلاة لا يقام إلا بأم الكتاب، إلا بسورة الفاتحة. Na سورة الفاتحة ينادي الرب سبحانه، Allah anaitwa kwa kuambiwa ihdina الصراط المستقيم, tuongoze kwenye nini? As-sirata al-mustaqim. Kwa kila mtu atakayepewa kitabu chake Kuna mchujo ambao unakwenda kufanya nini? Kuchujwa, kupita. Pale Mtume Muhammad anasema kuna makundi manne ndio yatakayopita. Tutakuja kujifunza yale makundi manne ni yapi. Kwa Allah anasema huyu mtu ataingia peponi fi jannatin aliya, tena pepo za juu, kutufuha dania. Kisha Allah atasema kutufuha dania, matunda miti ya peponi ipo chini, dania imesogea chini, kitaka tunda na chuma tu kwa taratibu. Kisha Allah atamwambia kulu washrabu, kuleni kunyweni, hanian murtah farhan, kwa utulivu, min bilhudu, min bima aslaftum, ay bima amiltum fi al-ayyam al-khaliya, ay fi ayyam siyamikum, katika kipindi ambacho mlikuwa mnakaa na njaa mmefunga, kutuba alaykum as-siyam, umefahamu? Wa amma man, Allah tafsiri malik yawmiddin, ma maana malik yawmiddin? Wa amma man utiya kitabahu bishimali, na atakayepewa kitabu chake kwa mkono wa kushoto, fayaqul, atasema ya laitani lam uta kitabia, natamani kitabu nisipewe leo, umenifahamu? Walam adri ma hisabia, kabla ya hapo nilikuwa sijui hisabu yangu nitakwenda wapi, itakuwaje. Ya laitaha kanat alqadi. Allah anasema huyu mtu siku ya kiyama, siku ya malipo, atatamani mauti, kifo ndio kimuhukumu, yani akisha kufa atafanya nini? Asifu. Kisha atasema ma aghna anni malia, mali yangu haiwezi kunisaidia, nime take time, nimechukua muda katika maisha ya dunia kutafuta mali, nikamsahau Allah. Kama unavyokuta wazazi, mzazi anamwambia mwanao, mwanangu, tengeneza mustakbali wa dunia yako, lakini anashindwa kumwambia tengeneza mustakbali wa akhira yako. Umenifahamu? Kwa hiyo atasema halaka anni sultania, cheo vyeo nilivyokuwa navyo vimepotea. Kisha Allah atamwambia khudhuhu faghulluhu thumma aljahima sallu. Mafhum? Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema tena kwenye Qur'an al-Karim, ya ayuha al-insanu innaka kadihun ila rabbika kadhan famulaqih. Umenifahamu? Unafanya madhambi lakini tambua unamfanyia Allah dhambi, lakini famulaqih, utakutana na Allah subhanahu. Kama utakutana na Allah subhanahu, Allah amesema hivi, fa amma man utiya kitabahu biyamini, atakayepewa kitabu chake kwa mkono wa kulia, fasawfa yuhasabu hisaban yasira, atahesabiwa hesabu yake itakuwa laini nyepesi. Wayanqalibu ila ahlihi masrura, na kila atakayepewa kitabu chake kwa mkono wa kulia ataigeukia familia yake. Allah ametoa ahadi wale ambao kwamba wamemwamini Allah watakutanishwa minfam na dhurriyata, na vizazi vyao na familia zao, si ndio? Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akishapewa kitabu chake ataigeukia familia yake masruran, anafurahi ushindi. Wa amma man utiya kitabahu waraa dhahri, atakayepewa kitabu chake minfam kwa mkono wa kushoto, au anapewa kitabu chake kabla hajageuka nyuma ya mgongo wake, fasawfa yad'u thubura, ataanza kulialia na kulalamika, wayasla sa'ira, ataingia motoni. Innahu kana fi ahlihi masrura, kwa sababu aliishi kwenye maisha furaha na ghurur na udanganyifu katika maisha ya dunia. Innahu dhanna an lan yahur, alidhania hatorudi kwa Allah, hatofanya nini, hatofufuliwa. Si imeeleweka ya akhi? Imeeleweka vizuri? Kwa hiyo Allah subhanahu anatutafsiria ma maana malik yawmiddin. Malik yawmiddin maana yake nini? Imeeleweka? Aya, njoo maana ad-din. ايش معنى الدين؟ دين maana yake nini? الدين دين، ايش معنى دينun؟ دين tumesema aljaza. Umenifahamu? Allah amesema wa wudi'a alkitab, vitabu vitawekwa. Umenifahamu? Fatara almujrimin, umenifahamu? Mujrimin wataona vitabu vyao, mushfiqin mimma fihi, umenifahamu? Wakiwa wanatia huruma kutokana na watakaoyaona kwenye vitabu. Wayaquluna ya wailatana, wakiwa wanatoa wailun, wanatoa majuto. Ma li hadha alkitab, iki kitabu cha aina gani? La yughadiru saghiratan wala kabira, akijaacha madogo madhambi madogo tuliyofanya wala madhambi makubwa tuliyofanya. Kitabu kimeandika kama watu walivyofanya kila kitu, iwe saghiran au iwe kabira, illa ahsaha, kitabu imeandika, imedhibiti, ndio? Kisha Allah subhanahu anasema wawajadu ma amilu hadhira, watakutana nayo na yote waliyofanya hadhira, wanakwenda kukutana nayo. Wala yadhlimu rabbuka ahada, Allah subhanahu wa ta'ala hatomdhulumu nini? Hatomdhulumu mtu.
Imeelewa? Hiyo ndio.